Jiachie na Jiti, tairi mpya mjini. Matairi ya Jiti ni imara, salama na yanadumu muda mrefu. Jiti ina matairi sahihi kwa mahitaji yako.
Nasema tulikuwa tumeiona ile walioteuliwa kuwa kwenye kamati ya hamasa ya timu ya taifa.
Ndio.
Sasa kuna vitu tulikuwa tunapenda kupata ufafanuzi kutoka wizarani kuhusiana na uteuzi huo, yani ukoje, na je kama hawa watu wakiteuliwa wanalipwa, na ni uteuzi ambao unadumu kwa muda gani? Maana tumeona imekuwa na maswali mengi na watu wengi wakiwa wanalalamikia.
Swala la uteuzi wa kamati.
Ndio.
Hii kamati imeteuliwa kwa lengo la, kama ulivyoona, timu zetu za taifa zote, kwa maana timu zinazoshiriki michezo yote
Ndio.
zinaendelea kushiriki kwa maana ya yale mashindano ya kimataifa.
Ndio.
Na katika eneo hilo umeona hiyo kamati imejumuisha watu wengi, watu 18, watu 19 sio kidogo, ni wengi.
Ndio. Ndio.
Kwa maana haikuwa tuseme rahisi kuwaingiza watu wote, kwa maana yale matarajio ya watu, kila mtu aweze kushiriki kwenye kamati hiyo kutokana na uwakilishi.
Ndio.
Lakini itoshe tu kusema wale wachache ambao wameteuliwa, ambao kamati hiyo tumeitangaza jana, ndio hao watafanya kazi na wameshaanza kufanya kazi. Kamati iko kazini, kwanza kuhakikisha hili tukio la tarehe 10 la kuchangia kwa maana ya kusapoti timu zetu za taifa linafanikiwa, na pili kuendelea kutoa hamasa kwa Watanzania kushangilia timu zetu hasa kwenye haya mashindano ya kimataifa. Kama unavyojua tuna michuano ambayo mwezi huu itaanza, lakini ni vyema timu yetu ya taifa ikiendelea kupata sapoti ya Watanzania, na baadhi ya watu ambao wataridi katika hilo wataongoza ni hao ambao Mheshimiwa Waziri amewateua.
Na je hawa Ndio, naam.
Sasa kuhusu hayo malalamiko ya watu, malalamiko yapo tu. Hata ungekuwa ni wewe Pascal tumekuteua hapa, watu lazima wangesema kwamba kwa nini mnamteua huyu.
Ndio.
Kikubwa ni kuiacha kamati ifanye kazi, then watu watakuja kuihukumu kutokana na kazi iliyofanya, lakini sio waanze kuhukumu kabla wao wajumbe wa kamati hawajaanza kutekeleza majukumu yao.
Na je hawa ambao wameteuliwa sasa wanalipwa?
Kwa maana ya kulipwa, kama ulivyoona ni kamati ya hamasa ya kuwahamasisha Watanzania kuwa na mwamko wa kuchangia timu za taifa, kuzishangilia na kuzichangia. Sasa kitu kinachoongoza hapo ni uzalendo. Kwa hiyo kusema kamati hii itakuwa inalipwa posho hii au itakuwa na mshahara huu, kwa sasa hilo halipo na wala halijatamkwa popote, labda itokee baadaye. Lakini kamati kama kamati ni ya Watanzania na timu ya taifa ni ya Watanzania, kwa hiyo wanafanya jukumu la Watanzania kwa maana ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais katika kuishangilia timu yetu, kuhamasisha Watanzania waipende na waichangie timu yao. Na wengi wameshaanza, kama unavyoona, wengi wamekuwa wakisupport timu ya taifa na hata hawalipwi. Na kuna Watanzania wengi tu huko mikoani, wengine ndani ya nchi na wengine nje ya nchi, wanaishangilia timu ya taifa na hawalipwi. Kwa kweli huo ndio moyo wa uzalendo ambao tunauhamasisha sisi kama wizara.
Okay kaka. Na je labda hii kamati ambayo imeteuliwa itadumu kwa muda gani?
Swala la kudumu, ukomo wa hiyo kamati haujawekwa kwa sababu michezo ni kitu endelevu, michezo inaendelea, timu zetu bado zinaendelea kushiriki, na kama ulivyoona sasa hivi tuko kwenye kiwango cha juu cha ushiriki wa timu zetu kwenye michuano ya kimataifa na tunashinda. Kwa hiyo sasa kadri ushindi unavyoendelea ndivyo timu ya hamasa na nini inavyoendelea kufanya kazi zake. Kwa hiyo sisi hatutegemei kwamba hii kamati iliyoundwa leo, iliyoundwa jana na Mheshimiwa Waziri kwamba itamaliza muda wake labda kwa muda mfupi au kwa sababu michezo ni endelevu.
Na timu zetu za taifa zinaendelea kufanya vizuri kwenye michuano ya kimataifa.